Wasikia Wakenya wengi wanazungumzia maswala ya mazungumzo, hawataki. The trust is gone kuhusiana na maswala ambayo wanahitaji yafanyike na wanataka actions and not more any more dialogue. From where you are seated, unadhani tunahitaji kwenda hiyo njia ya mazungumzo?
Nafikiri watu wanakosa kuelewa vijana kwa hili swala la dialogue. Hawa vijana tayari washapeana msimamo wao. Tunataka rais afanye ABCD. Ndio tunapongeza rais sababu kama vile nimesema hapo awali, mswada ameuangusha, bajeti kwa mabibi za wale mafirst lady ametoa, IEBC amepitisha mswada, but kulingana na opinion yangu hiyo haitoshi. Vijana wanataka cabinet ivunjwe, vijana wanataka justice for those who were killed, kwa sababu picketing ni haki yao kwa katiba pursuant to article 37 of the Kenyan Constitution. Nafikiri hayo mambo yote kulingana na matakwa yao yakifanyika, nafikiri sasa wanaweza kubali kwenda dialogue. Watu wana misunderstand vijana kwa sababu tukisema hata okay, rais aanguke ama Ruto atoke, what is next?
Hayo ni maswali bado hayajajibiwa.
Tumeona mambo kama haya yalifanyika kule Sudan. Shida ilitokea kwa sababu ya tax kwa mkate. Rais ambaye alikuwa very powerful kwa jeshi ameshikiliwa na polisi, ameshikiliwa na wananchi. Alipoweka tax kwa mkate, bas watu wakaenda kwa revolution.
Mambo yakawa tofauti.
Albashir. Albashir sasa yako wapi? Alipeanwa na wananchi, ako kule ICC. Kwa hivyo hawa vijana hawataki ati kuangusha nchi. Vijana wanataka justice kwa wale wenzao ambao waliuawa
na maswala ambayo wameibua yaondolewe.
Vijana wanataka action against the police officers wale walifanya hayo mambo. Vijana wanataka bunge, no, cabinet ivunjwe, na kama haiwezi vunjwa, wale mawaziri ambao wametajwa kwa kashfa ya ufisadi Waondolewe.
waondoke.
Hayo nadhani yakifanyika, then vijana wanaweza kubali dialogue. Kuna mambo very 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 sensitive sana sana hilo swala la ufisadi. Nafikiri rais angeendelea kutimiza yale matakwa ya hawa vijana. Maybe akitimiza hayo kidogo, temperatures itashuka, Dialogue itaendelea.
temperatures zitashuka.
But now wanajiuliza, why are we going for dialogue while you have told the president we want ABCD?
They want whatever they've asked ikuwe implemented, kisha kutoka hapo now we can dialogue.
Yes, maybe His Excellency the President.